KASACO TV, we make it happen.
Yes, maji yamelowana. Hivyo naitwa Official Roycan _255 hapa ni Kasaco TV. Tunaelekea kwenye kumaliza mwaka bana, na hii hapa ni episode ya pili ya Q&A. Tumemkutanisha nani? Anaitwa Frank Show, Mr. Walimwengu is here baby. Frank Show, karibu sana kwenye show mzee wangu. Inakuwaje? Frank Show, kwanza natamani uniambie kwanza hii utaratibu wa kutokuvaa viatu ulianza lini?
Huwa mwanangu, unajua hiki ni kipindi sawa, mvua zinapiga tope sana ko nikitembea hivi najisikia nipo mwepesi sana ko ya viatu vizito, unajua tope zinazingua mwanangu, mimi naogopa sana tope.
Badala ya kuona viatu. Au sio?
Ya.
Kwanza nataka tuongee outfit yako ya leo. Naona una mirinda fulani hivi mkononi na vitu kaa hizo. Nataka tuongee kwanza outfit yako. Koti hapo imeendaje?
Hii ni koti 2000 bro.
2000?
Ya 2000.
French wewe.
Mwanangu mimi sina kama kubwa 2000 hapa bro. Si unaona hata viatu.
Kuna kitisheti chetu fulani hivi hapo ndani.
Ah, hichi hapa ni 15,000 bro.
15,000.
Ya.
Jinsi hapo chini 25,000.
25,000. Ya.
Hii outfit ya viatu kutokuwa yani mpoto mpoto nini?
Sema ndo jinsi Mungu alivyotuumba, tulikuwa tupo miguu peku ya iko hiyo.
Tulikuwa tuna viatu. Au sio?
Ya.
Kwa umeamua imekuwa inspired na nini kwanza? Ni hizi hizi mvua au kuna kitu kingine?
Ndo kawaida yangu mimi napenda kuchomoka kitofauti. So watu walivyoniona hivyo walishangaa sana. Dogo mbona amekuja kitofauti, fikiri atapiga raba kali? Hapana, mimi nakuja hivi hivi.
Ukiwa peku.
Ya.
Hiyo imekuambia nini kwanza? Ni kwenye akili yako nini kimekuja huko?
Imeniambia naweza so ya.
Kwa hiyo tuitarajie mpaka mwisho, mpaka mwaka kesho au ni tunamalizia tu mwaka?
Hii ndo kawaida yangu, akili zangu zikinituma nafanya hivi. Ya.
Safi. Frank Show, kuna kampuni ambayo inalipa. Kuna makampuni mawili ambao kuna kazi moja ambayo inafanya ni tangazo, inabidi wafanyie tangazo sasa hapo. Tangazo moja, kuna moja ambayo inakulipa shilingi 600,000 kwa ajili ya hiyo tangazo. Alafu kuna nyingine ambayo inakulipa nusu ya milioni. Wewe tunaondoka na bei gani hapo?
Milioni bro.
Nusu ya milioni.
Yeah.
Kwa nini?
Nusu milioni laki ngapi kwanza? Yaani tunaenda na nusu ya milioni hapo.
Nusu ya milioni.
Yeah.
Yaani kampuni ambayo imeamua kuwekeza kwamba moja ni makampuni mawili tofauti. Moja inataka ulifanyie tangazo kwa shilingi 600,000. Alafu kuna nyingine ambayo bei yao ni nusu ya milioni. Watu tunachukua nusu ya milioni, si ndio?
600,000 bro. Nusu ya 600,000 bro.
Kwa nini umebadili?
Unajua nusu ya milioni 500,000 na hisi. Ya, kwa 600,000 na 500,000 sio kama vina. Sema una swali ngumu ngumu bro.
Nipe maoni yako kwanza. Ni mademu gani, ni mademu aina gani ambao wewe huwezi ukawa nao kabisa?
Mademu eh? Ya kwanza mimi napenda demu ambaye atanifurahisha, awe na muonekano mzuri pia, ya awe na nyuma, si unajua shape zile ya yani hivyo tu ya.
Vyetu. Akiwa hana,
Da, mimi natemana naye bro.
mwenye tabia nzuri, mcha Mungu, msomi, ni anajali pia, huyo demu hutaki kabisa.
Ukiwa na shape, ukiwa na muonekano, uwe mtu wa shetani unatumikia shetani fresh, mimi napita.
Au sio? Safi. Kiwango cha mwisho cha hela ulichowahi kuhonga ilikuwa ni bei gani na ulimhonga nani?
10,000. Nilonga 10,000 bro.
Ilienda kwa nani?
Ah, siri yangu sasa.
Inaonekana Frank Show ni bahili sana.
Sio baili sana bro, sema ni vile sijawahi kukutana na demu ambaye ana matumizi makubwa. Yeah.
Okay, safi. Nataka nichukue comment yako kwanza. Frank Show, una mtoto?
Nina mtoto
Okay. Kabla hujawa na mtoto, ulikuwa unatamani mtoto wako wa kwanza awe wa kike au wa kiume?
wa kiume.
Kwa nini? Na ungempa jina gani?
Ningempa jina langu au wa kiume, lakini Mungu amenijalia nimepata mtoto wa kike.
Anaitwa nani?
Anaitwa Furaha.
Furaha. Kwa ni Baba Furaha. Frank Show ni Baba Furaha. Si ndio? Imekuwa inspired na nini? Ni kwamba kwenye familia kuna mtu anaitwa Furaha ndio ikabidi tumpe tu hilo jina au vipi?
Ya sister yangu jina lake Furaha. Sema sister yangu alitamani sana nipate mtoto afu nimpange jina lake. Kwa hiyo ya.
Wewe umemzaa sister. Sawa. Frank Show, natamani uniambie vitu vitatu ambavyo wewe binafsi hivyo ni vitu ambavyo huwa huvipendi kabisa.
Sipendi kuzingiziwa kitu ambacho sijafanya. Pia sipendi yani kutamani kitu cha mtu na sina uwezo nacho. Ya pia sitaki kutamani kusema mabaya mtaani. Sipendagi.
Frank Show anavuta bangi.
Hapana.
Sigara tunaenda lakini pombe ndo usiseme sasa.
Hapana. Pombe. So mimi natumia nani? Mirinda, so ya pombe mister.
Kwa pombe hatugusi kabisa.
Asigusi.
Umewahi kuwa na washikaji ambao hivyo ndo vitu vyao kwamba wao wanakunywa lakini wewe hunywi?
Wapo wengi sana.
Tuna handle vipi situation ya kuwa na watu ambao wanakunywa pombe lakini we haunywi?
Ni msimamo tu, sema wakitaka wao wanywe, yani ukisimamia eti mimi sitaki kunywa basi. Mtu anaweza kukuforce kitu ambacho hujataka. Yeah. Swali za kizushi.
Sasa Frank Show, natamani nijue kwanza kutoka kwako. Umewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yamekufanya ukalia?
Sijawahi kulia kisa mapenzi bro, si mnafiki. Sijawahi kulia kisa mapenzi.
Umewahi kuwaliza wanawake lakini?
Sijui kama wanalia kama ni unafiki wao, sema wanasemaga nakulilia nini? Sijui kama wanalia kweli au ndio hivyo wananipiga.
Sasa Frank Show, kikawaida kabisa tumekuwa na hali ya hewa hizi, kuna mvua zinanyesha, kuna jua linawaka na vitu kama hizo. Natamani uniambie kipindi gani ambacho ni muhimu kwako na ni bora kwako? Kipindi cha mvua na kipindi cha jua. Alafu wewe na kwa nini?
Mimi napenda kipindi cha jua bro.
Kwa nini?
Ya, sema kipindi cha jua utatamika eti jua ni kali lakini unatembea. Sio ukasema eti jua ni nani, mvua ni kali lakini utakopo ndani hivyo unatulia au sehemu unatulia unakimbia mvua. Lakini unaweza ukasema jua ni kali ya leo lakini unatembea. So mimi napenda jua bro.
Muda mrefu ambao umewahi kukesha kabisa ulikuwa ni muda gani?
Haya, rudia swali.
Muda ambao umewahi kukesha, yani ukakesha kwa muda mrefu kabisa, ulitumia muda gani kuwa macho usiku?
Si masaa 12 kama sijakosea.
Usiku mzima ulikesha. Kulikuwa kuna mishe gani?
Hizi part ndo zinafanya mimi nikeshe pia kwenye vilio, misiba nini ya.
Frank Show ashawahi kuwa na chat na dem na simu ikiwa ipo chaji?
Ndio kawaida yangu bro.
Kwani?
Kwanza mimi sipendi simu yangu izime. Unakuta muda wananitumia SMS afu ndo zimenoga. Nikiona 3% 2 na waia charge bro.
Na ukiwa upo chaji pale pale fresh.
Natumia hivyo hivyo.
Unatumia muda gani kujibu message kwenye namba ambayo ni mpya?
Mimi najibu chapo kwa nataka nimfahamu ni nani anani text ya.
Okay, sawa. Tunamrudia ex au tunakula maandazi?
Ex mimi narudia.
Na kwa nini sasa?
Narudia bro.
Vigezo sasa, mtupe vigezo sasa, kwa sababu hapo ni kama unatusaliti wanaume.
Mimi nawasaliti sema kuna ex anaweza akawa alikuwa ananipenda sana, mimi nikampenda sana, lakini kuna zile zinaweza kaingiliana kama vile emergency tukaachana, lakini kuna zile nani ex akijirudia na mimi nilikuwa nampenda, ila aliniacha kwa sababu zangu nani chafu chafu zile. Ya mimi namrudia.
Ni sababu zipi ambazo mara nyingi huwa zinasababisha Frank Show aachwe?
Napenda wanawake sana.
Kwa hiyo kupenda kwako wanawake ndio wanasababisha wanakuacha.
So akinikuta niko na mwanamke mwingine sababu imeanza hiyo. Yeah.
Safi. Unapenda kufokewa au unapenda kubembelezwa?
Vyote nifokee huko kuna sababu. Ya, na nibembeleze huko kuna sababu. Yeah.
Kikawaida wazungu mara nyingi wamekuwa hasa wazee, unakuta umri umeenda, kuna namna anaona umri hapa kabisa mimi naelekea kwenye kufariki, lakini before hajafariki kuna namna anaacha usia na anatubu katika yale makosa ambayo labda atakuwa amefanya labda kipindi cha ujana wake na kipindi cha uhai wake kwa ujumla. Natamani Frank Show uniambie ni vitu gani ambavyo kabla hujafa itabidi hivi vitu vitubu na kuviombea sana msamaha.
Kwanza mimi ni kudanganya.
Moja.
Ya, nitaomba Mungu anisamehe kwa hilo. Pia kama kutongoza sana ni dhambi.
Na yenyewe tunamuomba Mungu.
Ya, Mungu anisamehe. Ya, kama hivyo.
Kuna kingine?
Ya, ni hivyo tu bro.
Safi. Kwenye amri 10 za Mungu Frank Show umebakiza ngapi ili uwe shetani kabisa?
Bro, mimi sio shetani na zote nazijua. Ya, na nazitii, sema kuna ambazo huwa zinaenda ya, kama yani kama kukosa zote kuzieneza na ni masharti yake kuzikamilisha, kama ndio kwa shetani basi sisi sote tushakuwa mashetani. Yeah.
Tayari ushakuwa shetani.
Yeah.
Kwa hiyo huna amri ambao bado umeiacha salamani, zote ushavunja.
Aya, namheshimu sana baba yangu na mama yangu.
Moja hilo.
Ya, pia naheshimu sana siku ya ibada, huwa nasali ya.
Hizo nyingine
Nafikiri zingine ndio hivyo tu zinapita hiyo.
zinapita.
Yeah.
Frank Show, utaratibu wako wa kuongea na Mungu waga uko vipi wewe kama wewe?
Si wanasema kuongea na Mungu ni kwenye maombi ya. Na mimi naongea naye kwenye maombi.
Unaomba sana.
Yeah, naomba sana, sijui kama ananijibiaga kama ananisikiaga, mimi naomba tu. Yeah.
Safi. Nataka uniambie vitu vitatu ambavyo wewe mwenyewe kuna namna ukiviona unasema I say kweli Mungu yupo.
Kuna majanga fulani kama vile mabodaboda bro, mimi napenda sana boda. Ya, pia napenda kusafiria boda. Kuna ajali fulani mtu unaweza ukaangalia mlipotaka mpite nyie, wa mbele yenu wale mtangulia Wamepata ajali, kwa hiyo nyinyi mkakwepa ile njia. So ni vitu vingi tu tunavionaga pia na wewe nafikiri visha kutokea mpaka ukasema hatua yani Mungu yupo kweli. Yeah.
Safi sana. Kuna haya maisha sasa ambayo tumekuwa tukiyaishi sasa. Kuna wanaosema maisha ni magumu, kuna wanaosema bora ni enjoy, kuna wanaosema kila siku pare na nini na vitu kama hizo. Wewe upo kundi gani kati ya hawa watu?
Ya, popote tunaishi. Kuna kipindi maisha magumu, kuna kipindi utapata utaenjoy. Yaani vyote viko sawa, hapo sawa ya.
It's a holiday.
Yeah.
Safi. Frank Show, natamani utuambie wewe kama wewe unatumaliza vipi na mwaka? Yaani ili tumalize yani interview yetu. Tunamalizaje mwaka tukiwa na Frank Show?
Ya, kwanza kwa upande wangu watamaliza pia mashabiki zangu kama walivyonizoea mwanzoni na ndio jinsi nitakavyokuwa mpaka mwisho. Yeah.
Mwaka mmoja kwenye game na makubwa uliyofanya yanaongea nini kwako?
Ya, ni mengi sana ambayo nimeyaona. Ya, na mafanikio nimeyaona pia. Yeah.
Tunauanzaje mwaka kesho sasa? Tunaanza na nyimbo moja single zile, tunaanza na EP, tunaanza na album, tunaanza na show za back to back au vipi?
Ya, mimi naanza na single ya nyimbo moja, so back to back sipendi kwanza hizo tabia mimi. Yeah.
Okay, safi. Tuangalie watazamaji wetu na tuage kwa chochote.
Ya, nawapenda sana pia wazidi kutufuatilia cause kuna mambo mengi tutayafanya, maana bila wao hatuwezi. Yeah.
Sasa Frank Show, natamani niulize kitu kimoja cha mwisho. Unahisi kwa nini mara nyingi suti waga zina mfuko wa ndani unakaga upande wa kushoto?
Mimi sijui, maybe nikuulize wewe ambao unavaa suti. Mimi sijavaa suti na sijawahi kuvaaga. Yeah.
Lakini mara nyingi unaandika message zile, unatumaga SMS nini?
Natuma.
Kuna hao wanatumiaga namba kuandika. Kwamba akitaka kuandika kitu anaandika namba, yani tumia sijui sitaki aweka 6K na nini na vitu kama hizo. Hivi mara ya kwanza unaona vile vitu ulivichukuliaje yani?
Kwanza vilinichanganya maana nilikuwa sielewi. Sita. Haki, yani nashindwa kuelewa yani. Ngo lakini nimevizoea na
Sasa hivi unaona utumia.
Situmii hizo lakini nimezizoea, mtu akinitumia hivi najua anamaanisha kitu fulani.
Sawa. Kirefu cha SMS ni nini?
SMS.
SMS kile, SMS kirefu chake ni nini?
Soma message zangu me. Soma message, soma. Message safi yani.
Hiyo umeitoa wapi?
CS maana S si mimi najua wangu mimi najua kwa soma kuna ile M hapo ina maisha message na ile S ya mwisho na maisha safi. Unyama bro.
Sikupingi mzee wangu. Anaitwa Frank Show Mr. Walimwengu. Huyu ni hitmaker wa ngoma yake moja hivi Walimwengu wabaya sana, lakini pia za Mwizi 40 ni moja kati ya nyimbo ambazo zimemweka mjini hapa na ameondoka kiasi chake. Tusubiri ngoma. Ametuahidi kuna ngoma nyingine ambayo inabidi tuanze nayo mwaka kesho, si ndio?
Ya, zipo.
Safi. Naitwa Official Roycan _255 The Don. Umechisha sana mzee wangu. Maji yamelowana.
Kasaco TV, we make it happen.